Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile site yetu ya Kifuru sehemu panaitwa Msitu wa Nyuki. Kwa sasa hivi tumeshamaliza plaster kwa nje, tushamaliza kupiga koplo kwa nje, na sasa hivi tunafanya touches ya nguzo hizi, kuzinyoosha hizi nguzo pamoja na ile baraza yake. Lakini pia kwa sasa hivi tumeingia ndani, na usikatishe hii video katikati ili tuende ndani ni kuonyesha mikato ya ndani, sitting room iko wapi, dining iko wapi, jiko liko wapi. Ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu lakini ndani ipo complete. Kwa hiyo tuingie ndani ili nikuonyeshe mikato yote na mambo yote ya plaster. Sasa hivi tumehamia ndani na baadaye tutapiga alafu floor and then tutafanya mambo mengine. Nishasema tangu awali kwamba hii nyumba ipo katika mikono yangu, ipo katika mikono ya Dr. Nyumba. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa kama ambavyo mnavyonielewa. Yaani nikikabidhiwa jambo ama shughuli ya mtu naifanya inakuwa shughuli yangu. Kwa hiyo tuingie ndani ni kuonyesha mikato ya ndani namna ambavyo nyumba ilivyo. Hii ni sehemu ya baraza. Hapa niliposimama ni barazani. Na tunaendelea na zoezi nililosema, zoezi la kufanya touches za nguzo pamoja na hii koplo yake ya barazani. Lakini pia hapa ni mlango mkubwa, tunaweza kusema ni mlango ambao unanipa mimi access ya kuweza kuingia sitting room. Kwa hiyo hii ndio sitting room yetu. Hii ndio sitting room yetu ambayo baadaye mgeni atakuja kupumzika hapa baada ya kukaribishwa ndani. Lakini pia hii ni sehemu ya dining, kwa maana hii ni open dining. Ni dining ambayo imeunganika na sitting room. Na nikiwa hapa kuna milango, unaweza kusema kuna milango mitatu au miwili. Mlango wa kwanza ni hapa, ni huu, na mlango wa pili ni huu, na mlango wa tatu ni huu huku. Sasa tuanzie huku kwanza. Tukija huku, huku ndo kuna room mbili pamoja na public toilet ipo huku. Kwa hiyo ukianza na huku kuna korido moja ndefu sana. Na hii korido kuna chumba hiki hapa. Chumba cha kwanza ni hiki ambacho ni single room. Hii ni chumba cha kwanza. Lakini pia kuna room nyingine. Lakini kabla sijafika kwenye hii room nyingine, hapa kuna public toilet. Hii ni public toilet ambayo kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi la plaster. Bwana fundi, usisahau kuweka kuna tiles, kwa hiyo usisahau kuchora.
Yeah. Sawa sawa sawa, hamna shida, hamna shida.
Okay. Na hapa nako kuna chumba kingine ambacho nacho ni single room. Ni hiki hapa, lakini kwa huku kwenye hii korido kwa huku utaona kuna hii ni kama luva. Ni dirisha moja refu sana linatumika kama luva. Kuna design yake, kuna fashion yake ambayo baadaye tukija kwenye masuala mazima ya decoration utanielewa nini nazungumza. Kwa hiyo room ya pili ni hii hapa. Sasa tutoke tuelekee sitting room. Hapa ndio tunarudi tena sitting room, ambapo nikija huku kuna kikorido chake fulani ambacho kinanipa mimi access ya kuweza kuingia chumba kikubwa ambacho ni chumba naweza kusema ndio master yenyewe. Hii ndio master yenyewe na choo chake ni hiki hapa. Hiki ndio choo cha master. Hii ndio toilet ya master yetu ya nyumba hii. Lakini pia ukija huku ukitoka tena hapa kuna kijiko fulani kidogo dogo simple lakini kinaeleweka. Hapa kuna kijiko chetu ambacho baadaye tutaweka kitchen cabinet na mambo yataenda vizuri. Na mlango wa kutokea uani upo kwa huku jikoni. Kwa hiyo ni nyumba fulani naweza kusema simple lakini ipo vizuri. Yaani inaeleweka, ipo ina kila kitu ndani. Na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba hii ramani mimi nimeikuta, kuna fundi ambaye kashajenga. Kwa hiyo sikushiriki kwenye zoezi zima la kujenga. Mimi nimekuja kufanya muendelezo kuanzia kwenye plaster na chini kwenye floor na mambo mengine, skimming, matiles, yani nimekuja kufanya vile vitu ambavyo naweza kusema nimekuja kuipodoa hii nyumba. Kwa hiyo wewe sasa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Sanuka na Ujenzi unatakiwa kusubscribe ili uweze kujionea matukio yangu ya kila siku kwenye hizi nyumba ambazo nakabidhiwa, labda zikiwa kwenye kiwanja tu naanza kuzijenga mpaka naimaliza, au nyumba kama hizi ambazo nimekuta imejengwa alafu mimi namalizia. Lakini pia la kuongezea, sasa hivi tunatoa huduma kwa watu ambao wanaishi nje ya nchi, dada zetu, kaka zetu ambao labda mko Uarabuni, mpo Amerika, mpo Ulaya, popote pale nje na nchi ya Tanzania.
Kuna sakata la ndugu zetu wanakuwa wanapigwa pigwa sana na ndugu zao, wanatuma pesa, kinachotengenezwa kieleweki, au labda anakuta hamna kitu kabisa. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Mr. House Building Solution tutahakikisha hiyo kero unaondokana nayo, tutaingia mkataba na wewe hata kama ukiwa nje ya nchi. Ofisi zetu zipo zinatambulika kiserikali. Utamwita ndugu yako, atakuwa kama shahidi wa upande wako. Kinachofanyika, ukihitaji kujenga, tunakupa quotation ya unachotaka kukijenga and then tunaingia mkataba wa wewe kutuma pesa kwenye akaunti yetu, na sisi tutakujengea nyumba ya ndoto yako, kwa sababu uzuri wetu sisi ni kwamba kabla ya kujenga una choice ramani wewe mwenyewe, yaani unachagua ramani ambayo wewe una wish nyumba yako iweje, kuanzia body structure, muonekano, mpaka floor plan unakuwa unaiona. Kwa hiyo nyumba yako utakavyokuwa umeiona kwenye ramani ndivyo itakavyokuja kuwa kwenye uhalisia. Kwa hiyo tuachane na ule ujenzi wa kumtumia sijui baba, sijui mama, shangazi, nini. Hawa watu kidogo, hatusemi kwa ubaya, lakini wamekuwa hawafanyi vile vitu ambavyo kwenye hali ya uproper, yani hawako sawa. Wamekuwa ni watu ambao sometimes wanafanya lakini sio kivile. Lakini ukinipa mimi ambaye una undugu na mimi, kwanza nitakuhofia, nitaiheshimu pesa yako, kwa maana ya kwamba nitafanya kile ambacho tutakachokuwa tumekubaliana. Namba zetu za simu ni 0659877756. Huduma tunazozitoa ni uuzaji wa ramani, tunajenga nyumba kuanzia msingi, lakini pia tunafanya quotation ama BOQ kwenye masuala mazima ya ujenzi, lakini pia tunafanya masuala ya quantity quality surveyor. Nikisema quality surveyor maana yake ni kwamba umejenga nyumba yako, unahitaji nije kuikagua kuhakikisha viwango na nini, haswa kwenye hii mijengo ya hidden roof imekuwa inachanganya kidogo. Kwa hiyo kabla ya kupaua, tunakushauri sisi wataalamu tuje tuangalie. Fundi wako ni mtaalamu, lakini kuna wengo hawezi kufika. Kwa hiyo tunakuja tunampa mawazo, hapa fanya hivi, gata weka ukubwa huu na huu. Malipo yake ni madogo sana, kwa maana unaweza. Lengo ni kuondoa zile kero za simu nyingi kwa Mr. House kwamba bwana, nyumba yangu inavuja. Kwa hiyo kabla haujavujiwa, hakikisha mimi nije kwanza kufanya zoezi zima la quality surveyor, nije kuhakikisha nyumba yako haitavuja kabla ya kuweka gypsum, kabla ya kufanya kuweka bati na kufanya swala zima la installation ya bati. Kwa hiyo milango iko wazi, namba zetu za simu ni 0659877756. Lakini pia kama bado haujasubscribe, fanya subscribe.